Tanzania na Zambia zimekubaliana kuendelea kumaliza kero zote 11 za biashara zilizosalia ifikapo Desemba mwaka huu ili kustawisha zaidi ufanyaji wa biashara kati ya mataifa hayo ambayo yamekuwa na mahusiano ya kihistoria. Hatua hii inakuja baada ya mawaziri wa biashara wa nchi hizo kukutana katika mpaka wa Tunduma mkoani Songwe kwa ajili ya kusaini nyaraka za makubaliano, ambapo awali kulitanguliwa na kikao cha siku mbili cha ngazi ya makatibu wakuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara wakichambua kero zilizopo.
Mazungumzo haya yamechochewa kwa kiasi kikubwa sana na utayari, maono, ari na busara za viongozi wetu wakuu wa mataifa yetu mawili ambao ndio wabeba maono wanasema vision carrier wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Zambia. Katika mazungumzo yao, viongozi wetu wawili walipokutana, katika jambo moja ambalo limekuwa ni sehemu kubwa ya mazungumzo yao ni kutaka mamlaka za pande mbili zetu za nchi hizi, Zambia na Tanzania, kukaa chini na kujadili kwa lengo la kuondoa vikwazo vyote vya kibiashara vinavyokumba wafanyabiashara kwenye mataifa haya. Niwashukuru sana wataalamu na watendaji wetu ambao walirespond wito ule wa viongozi wetu, wa marais wetu, kwa kuanza kuyachakata yale mambo ambayo yalionekana kuwa ndio kikwazo cha ufanyaji wa biashara baina ya Zambia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Furaha kuwaambia leo katika mambo ambayo yalikuwa yanakwaza 15 yaliyoonekana kwamba ni kikwazo, mambo manne tumekubaliana kwamba tumeyatatua na sio tena vikwazo vya ufanyaji biashara baina ya mataifa yetu mawili. Ninaamini kwamba kwa yale yaliyobaki, the remaining issues zilizobaki, na kwa muda ambao tumejipa kama timu za pande mbili hizi, yatatatuliwa ndani ya muda uliokubalika, na raundi nyingine itakayokuja bilateral meetings, basi tutakutana kwa kunywa kahawa tu na kunywa maji.